Nawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo.
Kwa jina naitwa Fidel Nkeshimana.
Mu izina nitwa Nkeshimana Fidel, jewe ndi umwungere.
Mimi ni mchungaji. Mungu ametupatia fursa tuchangie pamoja neno la Mungu.
Imana yampaye umutwaro kugira ngo dushobore gusangira ijambo ry'Imana.
Nina ujumbe maalumu ajili ya maisha yako.
Ndafise ubutumwa budasanzwe kubw'ubuzima bwawe.
Tunaenda kujifunza neno la Mungu.
Tugiye kwiga ijambo ry'Imana.
Linasema Mungu anashuka ili akuokoe.
Ijambo ryitwa te Imana iramanutse kugira ngo igutabare.
Ambia jirani yako, huyo yuko karibu na wewe, mwambie Mungu anashuka ili akuokoe.
Bwira umugenzi wawe uwari haruhande yawe ati Imana iramanutse kugira ngo igutabare.
Watu wengi wako katika kilio nyakati hizi.
Abantu benshi bari mu maborogo kubwo ingorane nyinshi.
Watu wanalia ajili ya umaskini, watu wanalia ajili ya magonjwa, watu wanalia kwa ajili ya shida nyingi sana.
Abantu bararira kubw'ubukene, abantu bararira kubw'indwara, abantu bararira kubw'ingorane nyinshi.
Ila Mungu ameona shida ya watu wake,
Ariko Imana yamaze kubona ingorane z'abantu bayo,
na ndiyo maana Mungu anasema anashuka ili akuokoe.
na nico gituma Imana ivuga ati iramanutse kugira ngo igutabare.
Ninakuja kukufariji mpendwa, kunanisikia kupitia redio hii.
Ndaje kukuremesha wewe muntu uriko uranyumva kubw'iradiyo.
Mungu anashuka ili akuokoe.
Imana iramanutse kugira ngo igutabare.
Tunaenda kusoma neno la Mungu.
Tugiye gusoma ijambo ry'Imana
Linaonekana katika kitabu cha Kutoka
ribonekana mu gitabo cyo Kuvayo, igice ca 3,
sura ya 3 mstari wa 7 tufikishe kwa mstari wa 9.
umurongo w'7 kugeza ku murongo w'9.
Tunasoma kitabu cha Kutoka
Tugiye gusoma igitabo cyo Kuvayo, igice ca 3, umurongo w'7 turageza ku murongo w'9.
sura ya 3 mstari wa 7 tufikishe kwa mstari wa 9.
Uhoraho aramubarira ati nukuri abantu banje bari muri Egiputa nabonye amarushwa barimwo, numvise gutaka kwabo batakishwa n'ababakoresha babahindagiza, kuko nzi imibabaro yabo, kandi manukanywe no kubarokora, mbakure mu maboko y'Abanyegiputa, mbadugane mbakure muri ico gihugu, mbajane mu gihugu ciza cagutse gitemba amata n'ubuki, kibamwo Abanyakanani n'Abaheti n'Abamori n'Abaferizi n'Abahiwi n'Abayebusi. Nuko nonehe raba ugutaka kw'Abisirayeli kwanshitseko, kandi nabonye agahahazo Abanyegiputa babahahaza.
Hapa ni wana wa Israeli walikuwa Misri,
Aha ni ihanga rya Isirayeli ryari muri Egiputa.
wameteseka sana na Farao.
Aha bari baruhijwe na Farao.
Amewatumikisha kazi ngumu sana.
Aya yabakoresheje ibikorwa biruhije.
Walikuwa wakifyatua matafari, wanayachoma.
Barafyatura amatafari, ayo matafari bakayaturira.
Wamewatumikisha kazi ya utumwa nyingi.
Babakoresheje ibikorwa vyinshi mu gihe cy'ubunyagano.
Basi wana wa Israeli wakamlilia Mungu.
Abisirayeli baborogera Imana.
Baada ya miaka mingi ya kuteswa,
Inyuma y'ibihe vy'imyaka myinshi baruhijwe,
watu wa Israeli walianza kumulilia Mungu ili awasaidie.
abantu Abanyisirayeli batangura kuririra Imana kugira ngo ibafashe.
Sasa Mungu akaandaa Musa.
Imana itegura Mose.
Musa akaandaliwa ili aongoze wana wa Israeli.
Mose ategurwa kugira ngo ashobore kurongora abana b'Abisirayeli.
Wakati huyo wana wa Israeli wa kiume kwa kizaliwa wanamuua.
Ico gihe abana b'Abisirayeli b'abahungu bavutse, abo baricwa mu kuvuka kwabo.
Basi wakati Musa alipozaliwa, mama yake amefanya kakitunga kadogo ili amfiche Musa.
Igihe Mose rero yavuka, ico gihe nyina wiwe amaze kumwibaruka Mose yakoze agaseke gatoyi kugira ngo ashobore kumunyegeza.
Asubuhi mwana wa Farao alipokuja anakuja koga,
Umwageme wa Farao amaze kuza aje kuhogera,
akakutana kakitunga hako.
aza gusanga ako gaseke kahari.
Akasema, nendeni mniletee kale kakitunga.
Aravuga ati gende munzanire kajya gaseke.
Ako kakitunga wakakaleta.
Ako gaseke bamaze kukamuzanira, amaze kukugurura,
Basi alipofungua akaona katoto kanaume kazuri karembo.
abona akana keza k'agahungu kameze neza.
Basi dada yake Miriam alikuwa anachunga kakitunga hako.
Mushikiwe Miriam nawe niwe yazigama ako gaseke.
Basi akamwambia mtoto wa Farao, ninaweza kukutafutia mama anaweza nyonyesha mtoto huyu.
Acabwira umwana w'umwigeme wa Farao ati ndashobora kukuronderera umukenyezi yoshobora kukonkereza umwana.
Wakati wewe unamkimbilia Mungu, wewe hata mali yako utapewa pesa ajili ya mali yako.
Igihe wewe uhungiye ku Mana, kubw'ubutunzi bwawe uzoronka amahera kubw'ubutunzi bwawe.
Mama yake ya Musa Amemlea Musa na akapewa franga ya kumtunza Musa na ni mtoto wake.
Nyina Wa Mose acarera Mose, acaronka n'igihembo cy'amafaranga cyo kurera umwana wiwe.
Wakati unamcha Mungu, Mungu atakubariki mpaka utashangaa.
Igihe wubaha Imana, Imana izoguhezagira gushika aho utangara.
Hapa Musa akalelewa.
Aha Mose ararerwa.
Alipokuwa mkubwa, anafika katika kipimo cha kuingia shuleni, akaenda kuishi kwa mfalme Farao.
Amaze gukura, amaze kugera mu bigero byo kwinjira mu ishure, acagenda kuba mu nzu ya Farao.
Akaitwa kama ni mtoto wa binti wa Farao.
Aca yitwa ko ari umwana w'umwigeme wa Farao.
Akafunzwa elimu ya kibinadamu ya kipekee.
Aca atangura kwigishwa ubumenyi bwiwe bwiharije.
Akafunzwa elimu hapo katika nyumba ya Farao.
Aca yigishwa ivy'ubumenyi mu nzu ya Farao.
Basi alipofunzwa, Musa akaitwa kama mtoto wa binti wa Farao.
Amaze kwigishwa, aho Mose aca yitwa umwana w'umwigeme wa Farao.
Sasa haikutosha Musa kuandaliwa katika kazi ya Mungu.
Ntivyarekereye aho, Mose yabandanije ategurwa no mu bikorwa vy'Imana.
Basi Musa amefanya miaka 40 anaishi kwa Farao.
Yamaze imyaka 40 Mose aba kwa Farao.
Nyuma ya hapo Musa kaona mtu wa Misri anapigana na Mhebrania.
Nyuma yaho Mose abona umunyegiputa ariko aragwana n'umuheburayo.
Akasikia uchungu ndani ya moyo wake.
Aca yumva umubabaro mu mutima wiwe.
Ikambidi yeye akaenda kaua ule mtu wa Misri,
Aca ahitamwo kumwica uwo muntu w'umunyegiputa,
kwa kuwa yeye ametaka kukomboa wana wa Israeli kwa nguvu zake.
kuko yari afise intumbero yo gucungura ihanga ry'Abaheburayo mu nkomezi ziwe.
Lakini haingewezekana kwa kuwa kukuwa na nguvu za kuokoa wana wa Israeli katika utumwa.
Ariko ntiyabishobora kuko ntiyari afise inkomezi zikwiriye zo gukura Abaheburayo mu nkomezi z'Abanyegiputa.
Habari ikajulikana kama Musa ameua mtu wa Misri.
Inkuru ziragenda ziramenyekana yuko Mose yishe umunyegiputa.
Musa akakimbilia Midiani.
Mose ahitamwo guhungira Imidiyani,
Akafika kwa kuhani wa Midiani.
acashika ku muherezi w'Imidiyani.
Ndiyo maana Mungu akataka kumwandaa tena Musa.
Nico gituma Imana yaciye ihitamwo kandi kumutegura Mose.
Ili uingie katika kazi ya Mungu inakubidi Mungu akuandae.
Kugira ngo winjire mu gikorwa c'Imana ni ngombwa Imana ibanze igutegure.
Ili ufanye kazi unajua ni nini utapaswa kufanya.
Kugira ngo ukore ibikorwa uzi ingene utangura kubikora.
Musa akaandaliwa pamoja na hiyo miaka 40 ya mafunzo na kazi ngumu ya kuchunga kondoo jangwani
Mose arategurwa hamwe n'iyo myaka 40 yo kwigishwa n'ibikorwa bikomeye byo kuragira intama mu bugaragwa,
vilihitaji pia ili kuandaliwa katika kazi ya Mungu,
byari bihagije kugira ngo ashobore gutegurwa muri icyo gikorwa c'Imana,
ili apate kujua kuchunga Israeli kupitia mjangwa.
kugira ngo ashobore kuragira Isirayeli biciye muri ubwo bugaragwa ziwe.
Mungu akamwambia Musa, ninataka nikutume Misri.
Imana ibwira Mose, ngomba ndagurungike muri Egiputa.
Musa alikuwa anatafutiwa kule Misri,
Mose yararondegwa hariya muri Egiputa,
lakini Mungu akamwambia, mimi nitakuwa pamoja na wewe, usiogope.
ariko hamwe no guhigwa kwiwe Imana yamubwiye ati genda ntutinye,
Ninataka nikutume kwa mfalme Farao,
ati ngenda ndagutume ku mwami Farao, ugende umubwire Farao
uende umwambie Farao aachilie watu wangu ili waende kunifanyia sikukuu jangwani.
arekure abantu banje kugira ngo bagende bangirire umunsi mukuru hariya mu bugaragwa.
Musa akahofia ndani ya maisha yake,
Mose agira ubwoba mu buzima bwiwe,
akasema, je, hata wana wa Israeli hawatanikubali mimi?
hamwe n'Abisirayeli ntibazonyemera jewe.
Sasa wakiniuliza ni Mungu gani ameniambia, nitawaambia nani?
Mbega nibabwira ati n'Imana ki yantumye nzobabwira gute?
Mungu akamwambia Musa, uende umwambie niko amenituma kwenu.
Imana ibwira Mose, genda umubwire ati ndiho yantumye kuri mwebwe.
Leo niko amenituma ulimwengu mzima niwatangazie habari njema.
Ngo Imana yantumye kugira ngo mbwire isi yose ubutumwa bwiza.
Kama Mungu anashuka ili aokoe watu wake.
Imana iramanutse kugira ngo itabare abantu bayo.
Mungu akamwambia Musa, wende waambie niko amenituma.
Imana ibwira Mose iti genda ubabwire ati ndiho yantumye.
Mungu amenituma.
Imana yantumye.
Hata leo Mungu amenituma kwa watu watenda dhambi.
Kuri uyu munsi Imana yantumye ku bantu bakora ibyaha.
Hao watu waache dhambi zao ili wapate kuona mkono wa Mungu.
Aba bantu bareka ibyaha byabo kugira ngo bashobore kubona ukuboko kw'Imana.
Watu watoke katika matatizo walio ndani ili waone mkono wa Mungu.
Abantu bave mu kaga barimo kugira ngo babone ukuboko.
Mungu anataka akupiganie.
Imana irashaka ikurwanirire.
Mungu amesikia kilio cha watu wote wanataka wapiganie.
Imana yamaze kumva amaborogo n'amarira ishaka kubatabara.
Amekumbuka agano na ahadi aliyoahidia atatimiza kwa wateule wake.
Imana iributse Isezerano yasezeranye kuba yatoranije.
Kwa hiyo niko yuko hata leo anataka kukutumikia.
Umenye yuko ndiho nuno munsi ashaka agukorere.
Hajageuka kamwe.
Ntarahinduka.
Jinsi alivyokuwa jana na hata leo ndiyo jinsi alivyo, na kesho hata milele ndiyo kitaendelea.
uko yari ejo, nuno munsi niko ari, n'ejo niko azoba ari n'ibihe bidashira.
Mungu anataka akuokoe.
Imana irashaka igutabare.
Mungu anashuka ili akuokoe.
Imana iramanutse kugira ngo igukize.
Nimekwambia ujumbe wa leo.
Ndakubwira ubutumwa bw'uno munsi.
Ujumbe wa leo.
Ubutumwa bw'uno munsi.
Mungu anashuka ili akuokoe.
Imana iramanutse kugira ngo igutabare.
Siku nyingi umeteseka.
Igihe kirekire uburuhijwe.
Siku nyingi umekosa msaada.
Igihe kirekire ubuze imfashanyo.
Siku nyingi umekosa ni nani atakaye kusaidia.
Igihe kirekire ubuze ati ninde gufasha.
Lakini leo Mungu ameshuka.
Ariko uno munsi Imana yamanutse.
Amesikia kilio chako.
Imana yumvise amarira yawe.
Amenituma kama Musa.
Imana yantumye nka Mose.
Nikutangazia habari njema leo.
Ndakubwira ubutumwa bwiza uyu munsi.
Utoke katika mambo maovu umo ndani.
Uve mu bigabitanye uyu munsi urimo.
Utoke katika manunguniko umo ndani.
Uve mu myidodombo urimo uyu munsi.
Utoke katika kutekata tamaa umo ndani.
Uve mu kwifuza muri wewe mu munsi.
Ili Mungu ashuke akuokoe.
Kugira ngo Imana imanuke igutabare.
Mungu yuko tayari kukuokoa mpendwa.
Imana iriteguye kugira ngo igukize mukundwa.
Ninakuja kukutia moyo.
Nje kugutera intege.
Mungu hajabadilika.
Imana ntirahinduka.
Mungu angala anakujali.
Imana iracyakwitaho.
Mungu anashuka kukuokoa.
Imana imanutse kugukiza.
Acha nikushuhudie.
Reka ndagushingira intahe.
Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili,
Usomye igitabo cy'Abami ba Kabiri,
sura yake ya 4, kumstari wa 2,
igice cya 4, murongo wa 2,
utasikia habari ya mama moja.
Uraza kumva inkuru z'umukenyezi umwe.
Huyo mama alikuwa ni mjane.
Uwo mukenyezi yari umupfakazi.
Huyo mama bwana yake amekuwa ni umoja katika wanafunzi wanajifunza mambo ya unabii.
Umugabo wiwe yari umwe mu bigishwa bigishwa ibyo kuvugishwa.
Alikuwa katika wana wa manabii.
Yari umwe mu bavugishwa.
Na Elisha ndio alikuwa akiwafunza.
Kandi Elisa umuntu w'Imana niwe yabigisha.
Huyo mtu akafariki.
Uyo muntu arapfa.
Akaacha mke na watoto wawili.
Asiga umukenyezi wiwe n'abana babiri.
Hapo ninataka kutangazia wewe mjane huku unanisikia.
Ariko ngira ndakubwire wewe mupfakazi uri kuranyumva.
Niko nataka nikutangazie wewe atima huku unanisikia.
Niko ndakubwira wewe wa mfuvyi uri kuranyumva.
Mungu anashuka ili awaokoe.
Imana iramanutse kugira ngo ibatabare.
Kwa kuwa Yesu amesema yeye ndiyo Bwana wa wajane.
Kuko Yesu wenyine aravuga ati ni jewe mugabo w'abapfakazi.
Na yeye ndiyo baba wa yatima.
Nawe aravuga ati ni jewe se w'imfuvyi.
Huenda jamii ya mume wako inakusumbua.
Birashoboka yuko umuryango w'umugabo uguteje ingorane.
Lakini leo ninakutangazia habari njema.
Ariko uno munsi ndakubwiye ubutumwa bwiza.
Mungu anashuka ili akuokoe.
Imana iramanutse kugira ngo igukize.
Siku nyingi ameona mateso yako.
Igihe kirekire Imana ibona amarushwa urimwo.
Kama gisi huyo mama akakuwa katika mateso.
Nk'uko uwo mukenyezi yabaye mu gihe c'amarushwa.
Huyo mama alikuwa na deni.
Uwo mukenyezi yari afise umwenda.
Akakuja bwana akataka kuchukua watoto wake.
Haza umugabo aje gutwara n'abana biwe.
Akataka kuwachukua wa vijana wake wawili wafanye watumwa.
Kugira ngo abo bana biwe babiri abagire inyagano.
Mama huyu akakimbia kwa Elisha.
Uwo mukenyezi acagenda yihutira ku mukozi w'Imana Elisa.
Kwa kuwa alijua kama Elisha anatumiwa na Mungu niko.
Kuko yatahuye ko Elisa akoreshwa n'Imana ndiho.
Ndiyo maana amekimbilia Elisha.
Nico gituma yirukiye Elisa.
Basi akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha nabii.
Aca yirukira ku mukozi w'Imana Elisa umuvugishwa.
Akamwambia, ewe mtumishi wa Mungu, unajua mume wangu alikuwa anamcha Mungu.
Aramubwira ati ewe mukozi w'Imana, Aturazi ko umugabo wanje yubaha Imana.
Alikuwa umoja katika wana wa manabii.
Yari umwe mu bigishwa ivyo kuvugishwa.
Sasa ona watoto zangu wamewashika ili wawafanye watumwa ajili ya deni.
Ati none n'aba bana banje ngene batwawe inyagano kubw'uwo mwenda.
Basi Elisha akamwambia mama huyo, nikufanyie nini?
Elisa arabwira uwo mukenyezi ati ndagukorera iki?
Niambie nikufanyie nini?
Mbwira ndagukorera iki?
Acha tusome Wafalme wa Pili
Reka dusome igitabo cy'Abami ba Kabiri igice cya 4 uwo murongo wa 2.
sura ya 4 mstari wa 2. Elisha akamwambia,
Elisa aramubaza Ati none no gukorera iki?
nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani?
Ndakubaza, Hari ico woba ufise imuhira?
Akasema, mimi mjakazi wako
Nawe aravuga, ati umusavyi wawe ntaco mfise imuhira
sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Atari urwavya rw'amavuta.
Elisha akamwambia, nikusaidie nini?
Elisa aramubaza ati ndagufasha iki?
Niambie nikusaidie nini?
Mbwira ndagufasha.
Iki?
Watu wengi hawataki kumwambia Mungu chochote atakayewasaidia.
Abantu benshi ntibashaka kubwira Imana icyo yobafasha.
Watu hawataki kuwaambia watumishi wa Mungu wateule wapakwa mafuta na Mungu ili wawaambie shida zao ili wawaombee kwa Mungu.
Abantu benshi ntibashaka kubwira abarobanujwe amavuta n'Imana, abakozi b'Imana, bababwira ingorane zabo kugira ngo bashobore kubasengera ku Mana.
Kuna wachungaji walipakwa mafuta na Mungu, unaweza mwambia shida zako.
Hariho abungere benshi bashizwe amavuta n'Imana, ushobora kubabwira ingorane zawe.
Mama huyo akamwambia Elisha,
Uyu mukenyezi arabwira Elisa ati ntacyo mfise muhira, muhira ntacyo mfise na kimwe, atariko mfise urwavya rw'amavuta.
sina kitu nyumbani. Nyumbani sina lolote, ila nina chupa la mafuta. Kile kidogo chako ndicho Mungu anataka kukuza.
Kirya gitoyi cawe ufise nico Imana ishaka kugira kinini.
Wenda una biashara vyako ni vitu vidogo.
Woba ufise ibidandazwa vyawe ukabikengera ngo ni bike.
Wenda una mshahara mdogo kazini.
Woba ufise umushahara muto ku kazi ukora.
Wenda una kashamba kadogo.
Woba ufise agatongo cyangwa akarima gatoyi ugakengera muhira.
Wenda una mambo mengine, una magari wala mengine, vitu vya biashara unafanya unaona ni vidogo.
Hariho kumbure ufise n'imiduga ukabona ivyo ukora n'ibindi bidandazwa ukabona ni bike.
Lakini kupitia hivyo Mungu anashuka ili akuokoe.
Ariko biciye muri ivyo nyene, Imana imanutse kugira ngo igutabare.
Mungu anashuka ili akubariki.
Imana iramanutse kugira ngo iguhezagire.
Na Mungu akikubariki, kicheko ndiyo kitaonekana kwako.
Kandi Imana igiye kuguhezagira, intwengo niyo igiye kukwica.
Mama huyo
Uyu mukenyezi
Elisha akamwambia, wende kwa jirani wako utafute vyombo vitupu,
Elisa aramubwira, genda ku babanyi bawe ugende usabe izindi nzavya zigaragara,
tena usiombe vidogo, uombe vyombo vingi, kisha uvilete uvitie ndani ya nyumba yako.
kandi ntusabe bike, kandi uheze usabe inzavya nyinshi, hama uheze ubizane ubishire mu nzu iwawe, hama uheze winjire mu nzu yawe wewe n'abana bawe, ufate twa tuvuta twawe duke dusigaye, hanyuma ugende uratonyangiriza muri izo nzavya.
Uingie ndani ya nyumba yako wewe na watoto zako, uchukue yale mafuta uvitu unamwangia katika vyombo hivyo. Basi huyo mama akasikia maneno ya nabii Elisha aliyomwambia.
Uyo mukenyezi arumva amajambo umukozi w'Imana Elisa amubwiye.
Mama huyo akachukua lile chupa
Wa mukenyezi acagenda afata rwa rwavya,
akaanza mwangia kwenye mitungi, akamwangia kwenye masufuria, akamwangia vitu vyote.
acagenda ashira mu zindi nzavya, aruzuza za nzavya, agenda ashira mu kintu icyo ari cyo cyose.
Vyote vilipojaa, akauliza watoto, hakuna kitu kingine kinabaki?
Bya bikoresho byose amaze gushiramwo, araheza arabaza abana biwe ati nta kindi gikoresho coba gisigaye?
Basi watoto wakamwambia vitu vyote vimejaa.
Abana baramwishura bati vyose vyajoroyemwo.
Vilipojaa, mafuta yakasimama.
Bimaze kujamwo, amavuta araheza ahagararira ngaho.
Yaliposimama, mama yule akafungua mlango, akakimbia kumwangalia mtumishi wa Mungu Elisha.
Amaze guhagararira ngaho, wa mukenyezi arugurura umuryango, acagenda yihuta kurondera wa mukozi w'Imana Elisa.
Akamwambia Elisha, vitu vyote vimejaa mafuta.
Aramubwira ati Elisa, ati ibintu byose byamaze kuzuramwo amavuta.
Elisha akamwambia, chukua mafuta hayo yauze
Elisa aramubwira ati genda ufate ayo mavuta rero uyagurishe
ili umlipe deni ya huyo mtu,
kugira ngo ushobore kuriha rya deni urya muntu,
yangine yakusaidie wewe, yakutunze wewe na watoto zako. Jina la Bwana libarikiwe.
ayandi mavuta agufashe wewe n'abana bawe, izina ry'Uhoraho rihimbazwe.
Mungu ameshuka ili aokoe mama huyo.
Imana yamanutse kugira ngo itabare uwo mukenyezi.
Leo Mungu anashuka ili akulipie madeni.
Imana uyu munsi iramanutse kugira ngo ikurihire imyenda yawe.
Mungu ameshuka leo ili akulipie nyumba yako unapanga.
Imana uyu munsi iramanutse kugira ngo ikurihire inzu yawe uyu munsi upanzemwo.
Mungu anashuka ili akulipie pesa za shule.
Uyu munsi Imana iramanutse kugira ngo ikurihire umwenda w'amashure ku mwana wawe.
Mungu anashuka ili awe jibu la mahitaji yako.
Imana uyu munsi iramanutse kugira ngo ikubere inyishu y'imitwaro yawe.
Siku nyingi umeteseka.
Igihe kihagije uruhijwe,
Watu wanakuambia ukimbilie wafumu, waganga wa kienyeji.
abantu baguhanura ngo genda uwirukire abapfumu,
Lakini ninakutangazia ushindi leo.
ariko uyu munsi ndakumenyesheje intsinzi.
Mungu anashuka ili akuokoe.
Imana iramanutse kugira ngo igutabare.
Leo Mungu anaenda kukubariki mpendwa.
Nawe mukundwa, Imana igiye kuguhezagira.
Wenda unataka mume, wenda unataka mke, wenda unataka kazi, wenda unataka promotion, wenda unataka uinuliwe.
Urashobora kuba ushaka umugabo, urashaka umugore, urashaka akazi, urashaka kugira ngo uhabwe uwundi muvumba mu kazi, ushaka ushigwe hejuru.
Ninakutangazia leo, Mungu anashuka ili akuokoe.
Ariko ndakubwira uno munsi, Imana iramanutse kugira ngo igutabare.
Kama gisi Mungu alishughulikia wana wa Israeli Misri,
Nk'uko Imana yashoboye kwitaho Abayisiraheli
Ndivyo Mungu anavyoshughulikia watu wanayo matatizo.
Niko n'Imana yitaho abantu bafise ingorane.
Mungu anawajali watu waaminifu
Imana iritaho abantu babizigirwa mu mitwaro yabo, mu ngorane zose barimwo zibagoye, Imana irabitaho.
katika mahitaji yao, matatizo yote wanayo inayowasonga. Mungu anawashughulikia. Acha nikushuhudie mpendwa, alikuwa bwana umoja, alikuwa ni mfanyabiashara, akaenda kaomba mkopo kwenye mabenki.
Reka ndagushingire, hari umugabo umwe, uwo yari umudandaji, agenda gusaba ideni mw'ibanki.
Basi alikuwa na magari ya biashara,
Yari afise imiduga itwara ibidandazwa, yari afise amamagazini.
alikuwa na maduka. Ajili ya vita, basi magari yake wakayachoma
Kubw'intambara, ni ukuvuga imiduga yiwe barayiturira, amamagazine ziwe barazisahura.
na maduka zake wakazipora. Walipozipora, bwana huyu akaenda mbele za Mungu akasema, Mungu, nitafanyaje?
Bamaze kuzisahura, uyo mugabo agenda imbere y'Imana, aravuga ati: Imana, nkora iki?
Ona mimi nina madeni benki,
Ndaba jewe mfise amadeni muri banki,
sasa vitu vyangu wamevichoma, vingine wamevipora, sasa nitalipa aje?
ibintu vyanje vyaribwe, ibindi barabituriye, mbega nzobiriha gute?
Mungu akamwambia, kwa kuwa wewe hukuwa mwaminifu au kukuwa unatoa sehemu ya 10 kwa uaminifu, ndiyo maana nimeacha mambo yako bayapore
Imana iramubwira iti: kuko wewe utabaye umwizigirwa, utatanga ikigira cumi, ati nico gituma naretse ibintu vyawe kugira ngo bisahurwe, kandi ibintu vyawe bigwe mu ngorane.
na vitu vyako vipate shida. Baba huyu akaomba msamaha, akamwambia, ewe Mungu, ukinihurumia kwa dakika ya mwisho mara tena,
Uyo mugabo arasaba imbabazi, aravuga atewe Mana, ati niwambabarira muri umunota wa nyuma,
mimi ukinipa vitu vya kulipa mikopo ya watu,
jewe ukampa ibintu bituma nkuramo byo kuriha umwenda wanje,
nitakuwa natoa sehemu ya 10 kwa uaminifu.
nzoheza mpeze ntanga ikigira cumi kubizigirwa.
Baba huyo palikuwa mtu alikuwa na deni lake na yeye.
Uyo mugabo nawe hariho uwundi muntu yaramufitiye umwenda.
Mungu akamwambia, usihofu kwa kuwa unahaidia mbele zangu,
Imana iramubwira iti, nati ntugire ubwoba kuko wasezeranye imbere yanje, nanje ngiye kuguhezagira,
nami ninaenda kukubariki na nitakubariki mpaka watu watashangaa,
nzoguhezagira n'abantu batangare, abantu ntibazotahura.
watu hawataaminia. Basi baba huyo akaenda mbele za Mungu, akaenda kuomba.
Uwo mugabo agenda imbere y'Imana aja gusenga.
Alipokwenda kuomba, akaona bwana yule anakuja, akamkuta mahali iko naomba kwenye chumba chake.
Maze gusenga, uyo mugabo aheza amusanga mu cyumba ahantu yariko arasengera.
Basi alipomkuta pale, pakakuja watu wa benki wakamwambia, tunataka cha mnara wala kuuzisha mali yako.
Amusanzeho, aza abantu bakora mu mabanki baza kumubwira bati: tugira dufate icamunara ibintu vyawe vyose.
Sasa kwa hiyo toka ndani ya nyumba ili tuchukue mali yako yote tuyauze ili tutafute pesa zetu.
Ati rero va muri iyo nzu kugira ngo dufate ubutunzi bwawe tubugurishe kugira ngo turonke ico wishura.
Bwana kasema, munipatie miezi 3,
Arababwira ati: banze mumpe ikiringo c'amezi 3,
ili miezi 3 nijiandae nilipe mikopo yenu.
muri ico kiringo c'amezi 3 nitegure ndihe imyenda yanyu.
Wakasema hatukukubali, tunakupatia mwezi mmoja.
Ati ntitukwemera amezi 3 ariko tuguhaye ukwezi kumwe.
Na huyo mwezi mmoja tunakwambia tangu leo
Ati muri uko kwezi kumwe tukubwiye guhera uno munsi ubanze uve muri iyo nzu urimo.
utoke ndani ya nyumba hii, nyuma ya mwezi kama hujalipa pesa hizo tutauza upango huyu na vitu vyako vyote, parsela zako zote tutaziuza.
Inyuma y'ukwezi kumwe tutarariha muri uku kwezi kumwe tuzoba twamaze kugurisha icamunara amaparasera yawe yose urimwo.
Akamwambia yule mtu alikuwa na deni lake, akamwambia, ona wananifukuza sasa, mimi nitaenda wapi na watoto na familia?
Aca aramubwira wa muntu yari afise ideni ryiwe, ati raba baranyirukanye, none njahe n'abana banje n'umuryango wose.
Ule bwana naye akasikia huruma, akasema, mimi basi sina pesa za kukulipa na wewe.
Uwo mugabo nawe yumva atewe ikigongwe, aravuga ati rero jewe simfise amahera yo kukuriha.
Sasa tafadhali, nina kaparsela kangu kiko kule juu milimani,
Ati vyiza, ati ndafise iparasera yanje iri yo ruguru mu misozi, ati aho haruguru mu misozi,
hapa juu mlima kidogo, ili wende uchukue nyumba hiyo
ati genda hariya nyene wakira iriya nzu,
pamoja na hiyo parsele, basi viwe vyako, ili uishi ndani ungano unatafuta kulipa ile mikopo.
ati hamwe n'iryo tongo nyene bibi vyawe, kandi ubemwo mu giringo uzoba uriko uritegura kuriha ayo madeni.
Akina akamwambia, nina shida kwa kuwa parsela hiyo haina choo.
Ati mfise ingorane kuko iyo nzu itagira akazu ka sugumwe.
Ule bwana akasema, hakuna shida, mimi nikipata mahali pa kulala hakuna shida.
Uyo mugabo nawe aravuga ati jewe ndonsa aho nkika umusaya nkaryama nta ngorane.
Wakaandikania, wakatafuta hata wakuu wa mitaa, wakaandika, wakasema hii parsela na ile fasi inakuwa hapo milimani, inakuwa pa huyo baba.
Barandikiranira, bagiranira amasezerano, bategura abashingantahe bo kuri uwo musozi, hanyuma uyo mugabo amurungika kuba muri iyo nzu.
Alipolala katika nyumba hiyo usiku, Mungu akamwamsha.
Maze kuryama muri iyo nzu, ijoro rigeze hagati Imana iramuvyura,
Mungu akasema, nimesikia kilio chako, nimeona matatizo huku Unapitia.
ati numvise amarira yawe, Nabonye ingorane uriko uracamwo.
Sasa kwa hiyo mimi ninashuka ili nikuokoe.
Ati kubw'ivyo manukanywe no kuza kugutabara.
Mungu akamwambia, ufanye hesabu ya miguu yako 7 kutoka katika nyumba hiyo ya unalala ndani,
Imana iramubwira iti, ati uhaguruke utere intambuko ndwi uhereye kuri iyo nzu uryamyemwo ushike harya ndakubwire,
ukuwe sawa kupanda ngambo ya juu.
umere nk'uduga agana aja haruguru.
Fasi ya 7 utachimba shimu, ndiyo utakayofanya choo yako.
Ati ku ntambuko igira ndwi uheze wimbe ikinogo, aho nyene niho uzoheza wimbe ikinogo uzogira akazu uzokubaka akazu ka sugumwe.
Bwana huyo asubuhi akaamka akafanya akapima hesabu 7 ya miguu yake,
Uyo mugabo aherako atera za ntambuko ndwi arapima, aca araheza ashikana ku ntambuko y'indwi, aca ahimba ikinogo.
akapita na chimba shimo. Alipofika ku metre 1.5 akafikia chuma cha male, kitu hiki kisanduku wanaita male cha chuma.
Amaze gushika ku metero 1.5 aca ahasangamwo isandugu y'icuma,
Basi akatafuta tafuta pembeni kisa atakitoa ndani,
ayica hirya no hino kugira ngo arabe ngene yoshobora kuyikuramo.
akakitoa ndani, akakutana kinafungwa na magufuri.
Araheza arayikurayo, kandi ayikuramo iyo sanduku yugaye n'amagufuri,
Basi akakata magufuri yale.
aragegena ya magufuri.
Alipoangalia akakutana inajaa ndani dhahabu.
Amaze kwihweza ibirimwo imbere, asanga yuzuyemwo amazahabu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Izina ry'Uhoraho rihimbazwe.
Akaenda akauza dhahabu hizo, katika wiki moja akalipa madeni yote.
Aca agenda agurisha izo zahabu, mu ndwi imwe abararishe ya myenda yiwe yose.
Ninakutangazia mpendwa, uko unanisikiliza, Mungu yuko tayari ili akuokoe.
Ndakubwira mukundu uriko uranyumviriza, Imana iriteguye kugira ngo igukize.
Mungu hata leo yuko tayari ili akuokoe.
Imana uyu munsi iriteguye kugira ngo igukize.
Tunaenda kuomba ajili yako.
Tugiye gusenga ku bwawe.
Una shida nyingi kunapitia ndani, lakini Mungu ameona shida unapitia ndani, na Mungu yuko tayari ili akuokoe kama gisi Mungu alivyookoa wana wa Israeli, na leo yuko tayari aende kukuokoa.
Hariho ingorane nyinshi uriko uracamwo, ariko Imana irabona izo ngorane uriko uracamwo, kandi Imana iriteguye kugira ngo igukize. Nk'uko Imana yakijije ihanga rya Isirayeli, niko Imana nawe igiye kugukiza.
Machozi yako Mungu ameyaona, shida unazo Mungu ameziona.
Amosozi yawe Imana irayabona, ingorane ufise Imana irazibona.
Wamoja wanalia ili wapate visa, wengine wanalia ili wapate nauli,
Benshi bararira kugira ngo baronke visa, abandi bararira kugira ngo baronke itike,
wengine wanalia ili wapate shule, wengine wanalia ili wapate chakula na mavazi.
abandi bararira kugira ngo baronke ishure, abandi bararizwa nuko boronka indya n'ivyo bambara.
Hata ndege za angani Mungu anazijali.
Hamwe n'inyoni zo mu kirere Imana irazitaho.
Na wewe leo Mungu anakujali.
Nawe umunsi Imana irakwitayeho.
Niko amenituma kwako kama anashuka ili akuokoe.
Ndiho yantumye kuri wewe, uko amanukanye no kugukiza.
Ameleo watu wanakuita wewe uko tasa.
Uyu munsi naho abantu bokwitwa ingumba ingumba,
Mungu anaenda kutia kitoto ndani ya tumbo lako.
Imana igiye gushira umwana mu nda yaza.
Wana matatizo ndani ya familia.
Abandi bafise ingorane mu miryango yabo.
Kuna wengine waume zao wamewasumbua, kuna wengine wake zao wamewasumbua.
Hariho bamwe abagabo babo bateje ingorane mu nzu, abandi nabo abagore babo bateje ingorane mu ngo zabo.
Lakini leo ninakutangazia, Mungu anashuka ili awe jibu la mzozo wa ndani ya familia.
Ariko uyu munsi ndakwemereye, Imana iramanukanye no kugira ngo ikureho ibyo bibazo by'ingorane mu nzu yawe.
Mungu anashuka ili akulipie madeni, kwa kuwa ni Mungu asiyochelewa, ni Mungu asiyobadilika, na anaenda kuwa jibu lako.
Imana iramanukanye no kuza kukurihira amadeni, kuko ni Imana idacererwa, ni Imana idahindagurika, kandi Imana igiye kuba inyishu yawe.
Mungu anashuka kukuokoa mahali ulipo.
Imana irurutse kugira ngo ahantu uri hose wizere uyu munsi, uvuga uti ndiho,
Uamini leo, mwambie niko, yuko tayari kunishughulikia na amenijenga kama anashuka kuniokoa.
ariteguye kugira nyiteho, aranyubatse yuko aje kuntabara,
Ananieleza kama anashuka kuniokoa.
aranyubatse yuko aje manukanye no kuza kuntabara.
Siku nyingi umefanya mafungo ila hukupata jibu.
Igihe kirekire wisonzesheje ntiwaronse inyishu,
Siku nyingi umeomba hukupata jibu, lakini leo jibu lako linapatikana.
igihe kirekire warasenze ntiwaronse inyishu, ariko uyu munsi inyishu yawe iraronsa.
Hata tunaenda kuomba Mungu.
Tugiye gusenga Imana.
Mungu Baba Jehova Yawe,
Mana Data Yehova yawe,
wewe ni Mungu unaweza yote.
wewe uri Imana ushoboye vyose,
Wewe ni Mungu uko juu ya miungu.
wewe uri Imana uri hejuru y'ibigirwamana vyose.
Gisi ulivyokuwa jana ndiyo gisi ulivyo leo, kesho hata milele.
Uko wari uri ejo ni kuri runo munsi, ejo n'ibihe bidashira.
Umesikia kilio cha watu wako.
Wumvise amarira y'abantu bawe.
Watu wengi wamesumbuka,
Abantu benshi baragize ingorane,
watu wamua wamesumbuka na magonjwa,
abantu benshi baruhijwe n'ingwara,
wengine wamesumbuka na matatizo tofauti.
abandi nabo baruhijwe n'akaga butandukanye.
Nimetangaza ushindi kupitia jina la Yesu Kristo.
Ndatangaje intsinzi hejuru ku buzima bwawe.
Ninatangazia wale wana shida ndani za mioyo zao wapokee uponyaji katika jina la Yesu.
Ndatangaje intsinzi kuri barya bafise ingorane mu mitima yabo, bakire mu izina rya Yesu.
Kwa kuwa umesema, njoni kwangu nyote mnalemewa na kusumbuka,
Kuko niwe avuga ati nimuze mwese abaremerewe bose ndabaruhure.
Kuna watu wamelemewa na dhambi.
Hariho abaremerewe n'ivyaha.
Leo ninakiri damu ya Yesu kwao,
Uyu munsi ndatuye amaraso ya Yesu kuri bo kugira ngo bashobore kuruhuka.
ili upate kuwapumzisha. Ninakiri na uponyaji kupitia wagonjwa.
Ndatuye no gukira hejuru y'abarwayi.
Hata wenye wanaumwa ukimwi, ninakiri uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndatuye no gukira ku barwayi umugera wa sida, bakire gukira mu izina rya Yesu.
Hata wanaugua ugonjwa ya kila aina, ninakiri uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
N'abarya bose barwaye indwara zitandukanye, ndatuye gukira mu izina rya Yesu Kristo kuri bo.
Ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu usiyochelewa.
Ndagushimiye Imana kuko uri Imana udacererwa.
Unashuka kuokoa waliokuwa wako.
Uramanutse gukiza abawe.
Utukufu na utawala ni vyako.
Ubwiza no kuganza ni ibyawe.
Ninakushukuru kwa kazi unatenda.
Ndagushimiye ku bikorwa ukoze.
Wanayokosa amani wape amani.
Aba babuze amahoro baha amahoro.
Wale wanakosa faraja wape faraja.
Aba babuze kiremesha ubaremeshe.
Wale wana mahitaji uwe jibu la mahitaji yao.
Aba bafise imitwaro ubabere inyishu imitwaro yabo.
Na ninakushukuru kwa kuna kuwa jibu ya taifa yetu ya Burundi.
Ndagushimiye kuko ubaye inyishu y'igihugu cyacu cy'i Burundi.
Ubarikiwe Mungu.
Uhimbazwe Mana.
Ninakushukuru katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tuseme sote amen.
Tuvuge twese tuti amina.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Mlikuwa pamoja na ndugu yenu Pastor Fidel Nkeshimana.
Mwari kumwe na mwene data Pastori Nkeshimana Fidel.
Mungu awe nanyi.
Imana ibane namwe.